Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Watu kadhaa wanahofiwa kupoteza maisha baada ya jengo la ghorofa kuporomoka katika eneo la kibiashara la Kariakoo, Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwa mujibu wa watu walioshuhudia mkasa huo uliotokea Jumamosi asubuhi, jengo hilo lililopo mtaa wa Msimbazi limeporomoka wakati watu wakifanya manunuzi ndani ya maduka yake. Polisi kwa kushirikiana na Wasamaria wema wanaendelea kutafuta manusura.
Huu si umeme huu?
Huu wa juu ndio umeme. Na hapa chini kuna watu walikuwa wamepanga meza au? Sasa wako huko chini.
Nadhani wale wamekimbia ilipokuwa maana nilianza muda.
Sasa wasiwasi wangu kile kifusi kinaweza kikadondoka sasa hivi.
Hawa wanaokimbilia Nguo ziko hapo.
Kwa mfano kama hawa. Ndio fikisha. Hii ndio hali halisi.
Hawa wako huko upande huo ndio kariakoo hii jamani. Ghorofa limebomoka sasa hivi Kariakoo. Watu walioko ndani wako ndani, wa nje wako nje jamani.
Inaonekana imetitia lenyewe.
Mzigo umejaa mwingi mkubwa. Huu mzigo mwingi sana mzigo huu. Sasa hapo unafanyaje hapo? Hapo imejaa hapo chora hapo kwa watu ndani mule. Mle kuna watu ndani mule.
Watu wanaiba mizigo pale. Watu wanaiba mizigo. Wanaiba mizigo pale. Taratibu mtakuja. Vurugu jamani Kariakoo huku watu ghorofa limebomoka, watu wanaiba vitu, ni kasheshe. Mzigo ulivyokuwa mkubwa ndani ya ile jengo ni hatari. Kwa hiyo ghorofa limetitia.
Hapa chini si kuna underground. Taarifa zaidi katika tukio hilo, Mohab TV inaendelea kufuatilia tukio hilo kutoka jijini Dar es Salaam. Mohab TV, Dar es Salaam.